Manispaa ya Songea tuna madarasa 76 ambayo tunapaswa kuyajenga yakamilike, na mwezi wa kwanza watoto watakao chaguliwa basi waweze kuyakuta madarasa yakiwa kamili.
Mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Kamando Mgema amemhakikishia Rais Samia Suluhu Hassan ifikapo Novemba 30 mwaka 2022 ujenzi wa madarasa 96 yanayojengwa katika wilaya ya Songea yatakuwa yamekamilika kwa ubora unaotakiwa. Mgema amesema hayo katika ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari manispaa ya Songea.
Tunajenga madarasa 96 kati ya madarasa 156 yanayojengwa katika mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo katika 156 ukitoa madarasa 96 unabakiwa na madarasa 60 ambayo yanajengwa na halmashauri zingine na wilaya zingine. Kwa wilaya ya Songea na mgao mkubwa wa madarasa, lakini hasa hasa hapa tulipo manispaa ya Songea tuna madarasa 76 ambayo tunapaswa kuyajenga yakamilike, na mwezi wa kwanza watoto watakao chaguliwa basi waweze kuyakuta madarasa yakiwa kamili.
Katika hatua nyingine, amewapongeza walimu, wahandisi pamoja na mkurugenzi na wataalamu wote ambao wameshiriki kusimamia ujenzi huu wa madarasa. Na kwa manispaa ya Songea ipo mbele zaidi na ina madarasa 76, halmashauri ya wilaya ya Songea madarasa 10 na halmashauri ya Madaba ina madarasa 10.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza walimu wetu wote ambao wanashiriki katika usimamizi wa kazi hii katika kila shule ambayo ina mradi wa madarasa. Lakini ni mpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa pamoja na wataalamu wake wote ambao wamegaiwa katika shule zote kwa ajili ya usimamizi. Tunao wahandisi wachache, lakini kila mhandisi amepewa zaidi ya shule 4-5 ili aweze kuhakikisha kwamba anasimamia ujenzi ili uweze kufanyika kwa viwango vinavyokubalika. Lakini jambo la tatu, ujenzi umekwisha anza na hatua tunaiona. Tumekwisha fika hatua sasa ya kupaua kwa shule nyingi hapa manispaa. Kazi kubwa inafanyika hapa manispaa. Halmashauri ya wilaya ya Songea tuna madarasa 10, halmashauri ya wilaya ya Madaba tuna madarasa 10, lakini madarasa 76 yako hapa manispaa. Lakini manispaa ndio ambao wako mbele zaidi. Unaona tayari vifaa vinavyosubiriwa ni vile vya upauaji. Na nitumie fursa hii kuwapongeza pia shule ya sekondari Matogoro, wamefikia hatua ya kufanya plastering, wanapiga plaster ndani. Kwa hiyo muda wote mbao zikishafika, bati zikishafika, wao watakuwa wamekwenda mbele zaidi.
Nao baadhi ya walimu wamesema kuwa kukamilika kwa vyumba vya madarasa kwa shule za sekondari itasaidia kupunguza changamoto ya madarasa, ambapo pia wameiomba serikali kuongeza idadi ya viti vya kukalia wanafunzi.
Muhidini Nasibu Luambano, ni mwalimu wa ujenzi katika shule hii. Maendeleo yako vizuri, tumeanza shughuli vizuri na nguvu ya wananchi kwenda vizuri, na hatua tuliofikia sasa kwa kweli hata tume ambayo inasimamia swala la uletaji wa vifaa haijatuangusha, inakwenda vizuri. Salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi tunafanya kazi na sisi tunashukuru sana na kazi itaendelea vizuri.
Mimi naitwa Mwalimu Hamadi Omari, nafundisha Lukala Sekondari hapa. Kwa kweli ukamilishaji wa madarasa haya yatasaidia sana kwa wanafunzi ambao wataanza kidato cha kwanza mwakani, kwa sababu itapunguza sana idadi ya wanafunzi, itasaidia sana vyumba vya madarasa. Wanafunzi watakao kuja mwakani watakuwa na vyumba vya kutosha, hapa hapatakuwa na upungufu. Tunachoomba serikali ni kwamba haya madarasa akimaliza pia kuwe na viti.
Na meza, kwa sababu wanafunzi watakaa chini.
Wakizungumza na TOKAZAMANI TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanafunzi wamesema kuwa kilio cha uhaba wa madarasa kimenyamazishwa kutokana na serikali kuikumbuka sekta ya elimu.
Majina naitwa Husna Saidi, wa kidato cha nne. Namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa, kwa sababu wanafunzi walikuwa na uhaba madarasa na idadi inazidi kuongezeka kila baada ya miaka. Kwa hiyo tunamshukuru, wadogo zetu watasoma kwa mazingira sahihi ya darasa.
Naitwa Prosper Ferdinand Mgaya. Huu ujenzi nashukuru sana serikali kwa kutujengea, maana tuna idadi kubwa ya wanafunzi wa form 1 wanakuja kuripoti hapa. Kwa hiyo tulikuwa na uhaba madarasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kutujengea madarasa, yatusaidia kwa wanafunzi wanaokuja kuripoti kwa darasa kidato cha.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni TOKAZAMANI TV. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la TOKAZAMANI TV, tufuate huko.